Yes, mambo vipi jamani? Hope mtakuwa mko poa na wazima kama nilivyo mzima mimi. Kajua leo kadogo kametoka toka hivi, kwa kuna kajua hapa. Niko Hudson River ambao huu ni mto unaungana na bahari, na pia upande huu ambao nilokuwa mimi natembea ni upande wa New York, ila ukitazama upande wa pili kule ni upande wa New Jersey. Kuna mji mmoja unaitwa New Jersey. Kwa hiyo hapo chini kuna tano ambayo magari yanapita, kuna barabara za majini chini hapo zimetengenezwa, na pia kuna daraja, unaweza ukatumia daraja ukavuka ukaenda upande wa kule wa New Jersey. Na pia una uwezo wa kutumia boti taxi, na boti taxi zipo, unaweza kutumia zile pale, au unaweza tu ukatumia njia ya kawaida ya kutembea kwenye daraja. Bwana. Kwa ndugu zangu, niko around, niko Misere, natembea, naendesha bike. Bwana, watu kibao wanatembea tembea pia wanaenjoy. Kama upo tayari kuanza process za visa, naomba unicheki mapema tuanze process kama kawaida yetu. Bwana, nicheki mapema kama unataka kazi nchi za nje, labda tayari ushaingia Marekani, unahitaji tu kazi, unahitaji makaratasi, nicheki nikupe njia, nikupe gharama, lakini hakikisha una pesa ya kutosha. Na pia nataka niwaombe wale wateja wangu wote ambao nimewaschedule kuja ofisini wiki inayoanza Jumatatu hii, samanini sitakuwepo ofisini kwa sababu nilitakiwa nisafiri jana, ndege yangu ilikuwa ni jana, lakini imenibidi ni change plani kwa sababu kuna baadhi ya barua nazisubiria kutoka serikalini, ni za muhimu sana, natakiwa nizipate, na nikisema niondoke kabla ya kuzipata hizo barua nitashindwa kuzipata vizuri baadaye. Siwezi kuamini watu ambao niwaambie bwana nichukulie barua zangu niangalizie, itakuwa sio vizuri. Na barua ni za muhimu muhimu mno. Kwa hiyo nimegairisha safari ya kuja Bongo kwa mpaka kwa baada ya wiki 2 hivi. Ndio nitakuja Bongo, nitakuwa ofisini kama kawaida. Kwa hiyo schedule zetu tutapeleka mbele kidogo. Nitakuja ofisini baada ya wiki 2 kama na nusu au wiki 2. Nitawajulisha, nitakuwa naendelea kuwapa update. Ila tuna uwezo wa kuanza process hata kama mimi sipo Bongo. So lazima unisubirie mpaka mimi eti niwepo Tanzania ndo tuanze process. Hapana, haina haja. Bila mimi kuwepo hapo tuna uwezo wa kuanza pia kila kitu, yani nikaanza vizuri. Tunapeana maelekezo, nakupa bank account, unaenda unaweka pesa, nakuelekeza unanitumia dokumenti zako, dokumenti gani, basi tunaanza process. Tunaanza process, mambo yanaenda. Na pia kwa wale ambao una uwezo wa kufanya process zote mwenyewe, labda huhitaji msaada, unaweza kufanya process zote mwenyewe. Wewe unachohitaji labda mwaliko tu peke yake, ni cheki nikupe bei ya mwaliko, mwaliko wowote unaotaka. Ukitaka mwaliko wa matembezi, kama unaalikwa na mtu vile kutembea, ukitaka mwaliko wa conference au hizi event hizi, nakutolea wa event ya aina yoyote ile unayoitaka mwenyewe wenye uzoefu nayo, nakutolea mwaliko chapo. Ukitaka mwaliko wa medical kama vile unaumwa, nakutolea faster. Ukitaka mwaliko wa nani wa shule, nakutolea faster. Ukitaka nikusaidie kutafuta admission ya shule, labda nikusaidie kutafuta tu chuo, nikupe dokumenti zako, alafu process zingine utaendeleza mwenyewe, inawezekana, na nikakutafutia chuo faster tu, mambo yakaenda bwana. Hiyo inawezekana faster tu, mambo yakaenda vizuri. Nicheki nikupe budget, nikusaidie kwa vitu vyote bwana. Usinigonge Mr. Yellow Cab. Hao Yellow Cab bwana wanapiga sana pesa hapa town. Wanapiga hela mno. Hili ni duka la Tesla.
Unaona pale kuna magari ya Tesla ndani yanauzwa, yale magari ya umeme, na kuna robot yule wa Tesla pia yupo mle anauzwa. Oh yes, ndugu zangu, nataka niwajulishe hayo tu, tuko pamoja. Kwa wewe Mtanzania ambaye au Mkenya wherever ambaye tayari uko Marekani, unataka makaratasi au una mtu anataka makaratasi, ni cheki. Ni cheki niwasaidie fasta na nyinyi mpate watu mchukue makaratasi. Wadhamini wapo kibao, pesa yenu tu. Mimi na connection zote. Gharama tu sema ni kubwa sana. Kwa hiyo unaponicheki hakikisha kwamba una pesa ya kutosha na upo tayari kuzianza hizo process. So unakuja unanisumbua sumbua tu maswali mengi alafu hujajipanga. Tuko pamoja, kwaherini baadaye.